Tunasonga mbele zaidi ya simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya Nyumba Juu ya Kaburi. Hii ni simulizi ambayo inaeleza kuhusu familia ambayo iliamua kuhamisha makazi yake kijijini na kununua nyumba mpya nzuri mjini ili ianze maisha mapya. Lakini punde tu baada ya kununua nyumba hiyo na kuhamia rasmi, kuna mauzauza ambayo yalianza kuonekana. Na sasa binti pekee katika familia hiyo yupo katika wakati mgumu sana wa kuhakikisha anafahamu ni siri gani ambayo ipo nyuma ya nyumba hii. Sasa je, binti huyu atafanikiwa kufahamu ukweli kuhusu ni kitu gani kipo nyuma ya pazia la nyumba hii? Na mpaka sasa tayari ameshampoteza rafiki yake na bado anaendelea kuona mauzauza kila kukicha. Atatoboa kweli? Na atatoboa vipi kuvuka salama katika mtihani huu anaopitia? Nikukaribisha sana katika sehemu ya pili, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kwa wakati husika. Nyumba Juu ya Kaburi sehemu ya pili. Karibu sana. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mama wa Seren aliingia katika chumba cha binti yake na kumkuta binti yake akiwa katika dimbwi la mawazo. Mawazo ambayo alikuwa akiwaza juu ya rafiki yake na kile ambacho kilitokea usiku uliopita. Basi alinishika begani akaniuliza, "Kimetokea nini Seren? Niambie, mimi ni mama yako." Aliongea kwa kusisitiza huku sura yake ikionyesha kutokuwa na hatia. Alionyesha kutokufahamu chochote kile. Niliweka nywele zangu vizuri maana zilivurugika kutokana na purukushani za usiku. Chozi liliendelea kunibubujika. Nikamtazama mama huku nikiwa nafuta chozi langu. "Unamkumbuka Zena?" Nilimuuliza. Alionekana kutafakari kidogo kisha akaniuliza, "Yule rafiki yako?" "Ndiyo." "Kimetokea nini?" Aliuliza kwa shauku kubwa sana. Sura ya mama yangu haikuwa na hatia, lakini nilijiuliza maswali mengi. Nilijiuliza kama kweli hafahamu chochote. Vipi kuhusu jana usiku walipotoka kwenye lile shimo yeye na baba? Wana uhusiano gani na mwanamke anayelia kwenye ile store? Basi nikamwambia, "Amefariki mama." Nilisema kwa sauti ya kilio. Mama alistuka sana kuliko kawaida. Alistuka kama vile mtu alimfahamu Zena kwa muda mrefu sana. Alishika kifua chake hadi nilistuka. "Mama," nilimwita sababu namna alivyopokea taarifa alikuwa kama amepandwa na presha. Alinitazama. "Pole binti yangu, pokea rambirambi zangu," alisema kwa sauti ya upole sana, kisha alisimama. Nilikuwa namtazama mama yangu kama vile ilikuwa ndio mara ya kwanza namuona. Alipobadilika ghafla, alizidi kunipa mawazo zaidi. Simu yangu ilianza kuita tena. Pochi yangu ilikuwa karibu na mama yangu. Akanipatia pochi. Niliona ni bora nitoe simu nipokee. Ilikuwa ni namba ngeni. Kilichokuwa akilini mwangu niliwaza huenda napewa ratiba za mazishi ya Zena. Taratibu nilipokea na kuiweka sikioni bila kusema chochote. Nilisikia sauti ya kiume ikiniuliza, "Wewe ni Seren?" Moyo wangu ulifanya paa kama nimemwagiwa maji. Nilisimama. "Eh, ni mimi. Mimi ni msamaria mwema. Nimemsaidia rafiki yako Karen. Alikuwa amepata ajali mbaya sana jana usiku. Yupo hapa hospitalini. Namba hii nimeikuta kwenye simu yake ndogo, nikaona nikueleze kama unaweza kuja hapa hospitali ya jiji." Moyo wangu ulianza kunienda mbio. Nilianza kukumbuka maneno ya yule bibi wa ajabu kuwa nitapoteza niwapendao kwa mpigo. Nguvu ziliniisha. Nilijikuta nikidondosha simu sakafuni, kisha niliketi kitini kama mzigo. Macho yangu nilielekeza chini. Chozi la ajabu lilinitoka. Nilijikuta nina hatia kubwa sana kwa kumshirikisha Karen kwenye hili jambo. Upepo ulianza taratibu huku ukipeperusha pazia. Mama yangu alinisogelea kwa utaratibu sana akaniuliza, "Kuna nini Seren?" Nilimeza mate, ilikuwa kama zezeta. Nilinyanyua macho yangu taratibu yakiwa yamejawa na uzito wa chozi lililoganda machoni pangu. Nilimtazama mama yangu kama mtu niliyepooza mwili mzima, nikamwambia, "Karen." Mama alinitikisa kunirudisha kwenye ufahamu wangu, lakini juhudi zake hazikufua dafu. Uono ulinikimbia.
Kila kitu nilikiona kipo mbali, hata pumzi zangu zilianza kunisaliti taratibu. Niliona giza huku nikihisi ubaridi mwilini mwangu. Nilipoteza fahamu mikononi mwa mama yangu. Nilianza kusikia sauti inayofanana na kengele. Sauti ilizagaa kichwa kizima. Ghafla nilistuka. Nilizinduka kutoka usingizini. Mwili ulikuwa unauma. Nilikuwa mchovu sana. Niliangaza huku na kule, niligundua nilikuwa kwenye chumba cha hospitali. Nilikuwa kitandani. Macho yangu yalikutana na macho ya baba yangu pamoja na mama yangu. Mmoja aliketi upande wa kulia na mwingine aliketi upande wa kushoto. Wote walionekana kunisubiria niamke. Nilipotaka kujitingisha, baba yangu alinizuia. "Taratibu Seren," alisema kwa sauti ya kujali sana. Hakuna kilichokuwa kimebadilika kichwani kwangu. Nilijiuliza kama nilikuwa nawafahamu vyema wazazi wangu. Nilitikisa kichwa kwa mbali kuwa nilikuwa sijawafahamu vizuri wazazi wangu. Hapo hapo nilikumbuka sababu ya mimi kuwepo hospitali. Ni simu ile niliyopigiwa kuhusu Karen. Nilihema kwa uchovu, halafu nikamtazama mama, maana yeye ndiye alikuwa na mimi wakati napoteza fahamu. Mama yangu aliyasoma mawazo yangu, akawa wa kwanza kusema, "Seren," aliniita mama. Niliona sura yake iliyojaa upole na unyongefu uliopitiliza. Alituma ujumbe kwa sura yake, nikajua fika kuwa Karen alikuwa amefariki kutokana na ile ajali. Mama yangu alinitazama kwa jicho la kunipa pole. Alikuwa akipepesa macho yake, aligeuza shingo na kumtazama baba yangu. Baba naye aligeuza shingo yake na kunitazama. Alikuwa na sura ile ile alionayo mama yangu. Sura zao zilikuwa zimejaa huzuni na huruma. Baba alinishika mkono wangu uliokuwa na sindano iliyotumika kunipatia maji mwilini. "Seren, pole sana. Umepoteza marafiki wawili ndani ya siku mbili," alisema baba kwa sauti ya upole sana. Sura yake ilijaa huruma sana. Hawakuonekana kama wana hatia, lakini kwa nini walikuwa kwenye lile shimo kule store? Kuna uhusiano gani kati yao na yule mwanamke anayelia? Swali hili lilihitaji majibu ya haraka. Sio rahisi wao wakanipatia majibu. Chozi lilianza kunidondoka. Macho yangu yalianza kuwasha taratibu huku chozi likinidondoka taratibu. Zena na Karen walikuwa marafiki wazuri kwangu, lakini kila kitu kiliharibika baada ya wazazi wangu kununua nyumba mjini. "Seren binti yangu, najua unavyojisikia. Kupoteza wapendao kunaumiza sana," alisema mama yangu akinitazama kwa sura ile ile. Niliitikia kwa kutumia kichwa changu, sauti haikutoka kabisa. Nilijihisi ni mwenye hatia. Karen alikufa kwa sababu yangu, na kama ningemzuia asiondoke usiku ule, basi asingepata ajali iliyopelekea kifo chake. Nililia sana, lakini sikuwa na uwezo wa kurudisha wakati nyuma. Mchana wa siku hiyo niliruhusiwa kutoka hospitali. Nilirudishwa nyumbani na wazazi wangu. Mwili ulikuwa na uchovu sana. Sikuweza kwenda kumzika Zena, maana alizikwa nikiwa hospitali. Hata sikuwahi kwenda kuaga mwili wa Karen ambao ulisafirishwa mara moja kuelekea mji wa wazazi wake ambako ndiko wanakozikia ndugu zao. Nilibakia nikiwa mpweke kuliko wakati wowote kwenye maisha yangu. Mama yangu alinitazama kwa ukaribu sana kwa siku mbili hadi alipothibitisha kuwa akili yangu ilianza kutulia. Sikupata majibu ya maswali yangu hata pale niliporudi tena kule store. Sikuliona lile shimo, sauti ya mwanamke anayeimba nayo ilitoweka kabisa. Zilipita siku kadhaa, nilianza tena kwenda chuo. Maisha yaliendelea bila Zena na Karen. Wanachuo wenzangu walinipa pole kwa kuondokewa na marafiki wawili niliowapenda. Usiku mmoja nikiwa nimelala chumbani kwangu, nilianza kupata njozi ya ajabu sana. Niliota nikiwa ninalia, halafu pembeni yangu kuna mtu anayejifunika shuka gubi gubi akiwa hatikisiki. Nililia sana, chozi lilinitoka huku nikiwa nimejawa na uchungu sana. Njozi hii ilikuwa ikitokea ndani ya chumba kimoja chenye kitanda cha hospitali. Mtu aliye juu ya kitanda alikuwa amefunikwa shuka jeupe. Nilikuwa ninalia huku nikisema, "Usiniache, nitabaki na nani mimi? Usiende, na kuomba rudi." Sijui nilikuwa namlilia nani. Ghafla nilishtuka kutoka usingizini.
Niliketi nikiwa ninapumua haraka haraka. Chumba changu kilikuwa na giza kidogo. Nilisimama baadaye na kuwasha taa. Japo nilipata ndoto ya kutisha, lakini usingizi ulikuwa mwingi machoni pangu. Nilijivuta ili nielekee chini kupata maji ya kunywa. Nilijifunga vizuri nguo yangu ya kulalia. Wakati nauelekea mlango, nilianza kusikia sauti ya mwanamke mmoja. Ilikuwa ni sauti ile ile ya mwanamke anayeimba, lakini safari hii ilikuwa akilia. Nilistuka sana. Nilipigwa na butwaa huku nikisikia vyema kulia ilikuwa ikitokea nje ya mlango wa chumba changu. Hata mate hayakuweza kupita kooni kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimejawa na hofu. Nilitamani kugumia kuwaita wazazi wangu, lakini sikuweza. Butwaa iliyokuwa imeniingia akilini ilinifanya nitulie kimya nikisikiliza ile sauti. Wakati naendelea kusikiliza ile sauti, nilianza kuhisi ilikuwa ni sauti ya mtu ninayemfahamu. Mama! Nilipata jibu. Ilikuwa ni sauti ya mama yangu mzazi. Alikuwa akilia, kisha alianza kuniita jina langu. Hofu ilizidi kuniingia. Nilisimama nikiwa naangalia sana mlangoni. Nilitamani kumuita mama na kumuuliza analia nini, lakini nilipokumbuka nilichokiona usiku ule nikiwa na Karen, niliishiwa nguvu kabisa. Aliendelea kulia huku akiniita kwa jina langu, hali iliyozidi kunichanganya. Mwendo wa dakika 5 tu, kisha sauti ya kilio iliondoka mlangoni kwangu. Nikawa naisikia ikishuka chini kupitia ngazi. Chozi lilinilenga, sababu sikujua analia kama alikuwa ni mama yangu kweli, na kama ni mama yangu basi ndiye anayeleta mauzauza. Baada ya sekunde kadhaa ile sauti ilitoweka. Palikuwa kimya sana. Sikupata hata lepe la usingizi. Nilikesha nikiwa macho. Asubuhi na mapema niliamka na kujiandaa, kisha niliondoka nyumbani bila hata kuwaaga wazazi wangu. Nilimpigia simu yule dalali ili nimuulize maswali kadhaa. Nilikuwa na uhakika hata yeye alikuwa anajua ni nyumba ya aina gani aliwauzia wazazi wangu. Wakati natoka nilitazama sana nyumba ya yule mzee jirani. Ilikuwa tulivu sana. Majani makavu yalikuwa yameanguka sana uani kwake, kuashiria kuwa palikuwa hapakaliwi na mtu yoyote yule. Nilimpigia simu kwa namba ngeni. Nilikuwa na uhakika kama angelijua ni mimi asingelinipa ushirikiano wowote ule. Nilimwambia kuwa nahitaji chumba cha kupanga. Akanitajia mahali alipo, huku akinisisitiza kuwa niende hapo akanionyeshe chumba kizuri. Kama kawaida yangu, nilikuwa napendelea sana treni sababu ya kukwepa usumbufu. Baada ya kufika eneo ambalo tulikubaliana kukutana, yeye sikumkuta hapo. Niliangaza huku na kule, lakini sikufanikiwa kumwona. Niliketi mahali nikimsubiria, huku nikijaribu kumpigia simu, lakini simu yake ilikuwa haipokelewi kwa zaidi ya dakika 5. Mwanzo niliona ni jambo la kawaida, lakini baadaye nilipata hisia ya tofauti. Nusu saa nzima simu yake ilikuwa haipokelewi. Kisha baadaye ilizimwa kabisa. Mahali alipokuwa amenieleza palikuwa ni kijiwe cha kahawa. Hapo ndipo anapopatikana, kwani hata mara ya kwanza nilikutana naye hapo. Nilikata shauri la kuendelea kumsubiria hapo. Nilinyanyuka na kuvaa mkoba wangu ili niondoke. Mara akaja mwanaume mmoja aliyekuwa akiendesha pikipiki kwa kasi sana. Japo alikuwa haji upande wangu, lakini mwendo wake ulinifanya niwe macho kumtazama. Aliegesha pikipiki kando kidogo ya kundi la wanaume waliozunguka meza ya kahawa. Kisha akaketi huku akisikitika kama mtu aliyepoteza umakini wake. Nilinogewa na kuwatazama. Nilisimama nikiwa sikopeshi macho yangu huku masikio yangu yakiwa kama antena. Walianza kumuuliza, kwani alikuwa katika ile hali ya kuchanganyikiwa. Akawa anajisonya sonya tu huku akishikilia kichwa chake. Walianza kumzingatia, hata kwa wale walioanza kuhisi ulikuwa ni utani. Walianza kuweka umakini huku wakizidi kumuuliza. Shebi jamani, alianza kusema huku akihema sana. Shebi amefanya nini? Aliuliza mmoja wao akiwa amemtikisa bega. Walionekana kumjua huyo Shebi na pengine alikuwa ni mtu wao wa karibu. Shebi ha! Alitoa sauti kubwa iliyoambatana na kilio. Shebi amefanya nini? Aliuliza mwingine. Shauku ikazidi kuwa kubwa sana.
Sio kwao tu, hata kwangu. Taratibu nilianza kupiga hatua ndogo za kuhesabu ili nisikie neno. Amekufa, ajali jamani, ah, maisha haya. Yule mwanaume alizidi kuendelea kulia. Watu walisikitika sana kusikia taarifa za kifo cha huyo mtu. Papo hapo akili yangu ikakaa sawa. Yes, dalali niliyowasiliana naye anaitwa Shebi. Nilihisi mwili wangu kama unatengana na roho yangu. Jamani, nilikuwa na tumaini la kupata majibu ya maswali yangu kwa huyo Shebi, halafu ghafla nasikia taarifa ya kifo chake. Niliishiwa nguvu, nikasogea na kuketi juu ya gogo moja. Ndio maana simu zangu zilikuwa hazipokelewi. Nilipata mfadhaiko mkubwa sana. Chozi lilikuwa likinimwagika. Nilijua kuwa kuna jambo lisilo la kawaida linaloendelea, linaloondoa uhai wa watu wasio na hatia. Moyo wangu ulivunjika vipande vipande, hata ile nguvu niliyokuja nayo ilipungua kabisa. Nilitazama juu huku chozi likizidi kunibubujika kutoka machoni, kuteremka hadi mashavuni, kisha kwenye gauni langu. Nilihisi dunia ikizunguka. Nilikosa majibu ya maswali yangu yote. Uchungu ulipanda kutoka kifuani. Niliuhisi ukija hadi puani na kunipa maumivu makali sana. Hali ya mafua ya ghafla ilianza pale pale nikiwa bado kichwa changu kimeelekea juu. Imani ya moyo wangu iliniambia kuwa Mungu alikuwa angani akinitazama kila hatua, lakini hakutaka kunisaidia. Nilisema ndani ya moyo wangu, E Mungu, nitapoteza wangapi? Hii ni ndoto. Niamshe basi nikutane na wapendwa wangu. Niliumia sana ndani ya moyo wangu. Mungu aliniachia mizigo yote niibebe mwenyewe katika wakati mgumu ambao kila niliyemshirikisha alikufa kifo cha ghafla. Nilipoteza watu watatu. Mmoja ni dalali niliamini alikuwa akiyajua mazingira ya nyumba yetu, na wengine ni marafiki zangu wawili niliowapenda kama nilivyozipenda mboni za macho yangu. Ghafla nilisikia sauti kando yangu. Nilistuka. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyoanza kwa utaratibu sana kisha kuniachia tabasamu la mwongeaji. Pole, haijalishi unapitia nini kwenye maisha yako, Mungu atashinda na wewe. Niligeuka haraka kumtazama aliongea. Alikuwa upande wangu wa kulia. Ni mwanaume mwenye ndevu nyingi, mtanashati, aliyenizidi umri, lakini alikuwa rika langu. Nilisogea pembeni haraka kwa hofu, maana sikutaka kumwamini mtu yoyote yule. Usiogope Seren. Mungu wangu, alinifahamu kwa jina. Hii sio tu ilinistua, pia iliniacha na butwaa la ajabu sana. Nikamkumbuka yule bibi wa ajabu ambaye alinisemesha kwenye treni, na kuanzia hapo kila kitu kiliharibika. Tafadhali, kaa mbali na mimi. Hunijui, sikujui. Jina langu sio Seren. Nilisimama kisha nilipaza sauti yangu. Kila mmoja aliye jirani na sisi alitutazama kwa mshangao na maswali mengi. Yule mwanaume wala hakujali. Aliendelea kutabasamu na kunidhihirishia kuwa alikuwa mtu wa ajabu kama yule bibi. Niliondoka hapo haraka huku akiniita kwa jina langu akidai napaswa kumsikiliza. Sikutaka hata kugeuka nyuma. Niliyaziba masikio yangu ili hata kumkumbuka sauti yake isibakie masikioni mwangu. Nilipofika barabarani nilisimamisha taksi ya njano kisha haraka nikaingia na kuketi siti ya nyuma. Kisha nikamwamuru dereva aondoe gari anipeleke chuoni. Hapo chozi lilikuwa likinibubujika. Bado sauti yake ilikuwa inasikika masikioni mwangu. Maneno ya yule mwanaume yalikuwa yakijirudia. Endesha haraka, nilisema kwa sauti ya juu ili dereva aongeze mwendo. Nilikuwa nimegubikwa na uoga wa ajabu. Hofu na mashaka vilikuwa vimenitawala kwa kiasi kikubwa sana. Nililia kama mtoto mdogo. Sikujua nilikosea kuichagua ile nyumba au kuna mahali familia yangu ilifanya kosa na sasa tunaadhibiwa. Dereva aliongeza mwendo kama ambavyo nilikuwa nimemwambia. Nilikuwa nimejiinamia nikiwa nimeziba masikio yangu. Taratibu ile sauti ilianza kupotea masikioni mwangu. Zilipita dakika kadhaa ambazo zilitosha kwa dereva kukaribia chuoni. Nilijihisi nafuu sana, kisha nilitoa kitambaa na kujifuta chozi, kisha nilifuta pua zangu. Niliponyanyua sura yangu nitazame nje nijue kama tulikuwa tunakaribia chuoni au la, nilipigwa na butwaa nyingine. Nje ya gari palikuwa na msitu mkubwa sana, halafu gari lilikuwa likitembea kwa mwendo wa kawaida. Nilipaza sauti yangu, "We dereva, umenileta wapi huku?
Nilisema huku nikijaribu kufungua mlango, lakini ulikuwa umefungwa. Hofu niliyoiacha ilianza kunivaa upya. Halafu nikasikia sauti ile ile yule mwanaume niliyemkimbia akisema, haijalishi unapitia nini, kumbuka maneno yangu, utashinda. Maskini. Yule dereva alikuwa ni yule mwanaume niliyemkimbia. Aliwezaje kuingia ndani ya gari sijui. Nitamkimbia vipi sijui. Na kwa nini anajua kila kitu kuhusu mimi pia sijui. Nilikuwa ninatetemeka sana, kisha lile gari likachepuka kutoka barabara kuu na kuingia barabara ya vumbi iliyo kimya sana. Hapakuwa na yoyote. Wewe ni nani? Nilimuuliza nikiwa ninalia. Nilijua haiwezekani tena kumkimbia. Kwa namna alivyo sio rahisi pia kupambana naye. Alisimamisha gari kisha aligeuka na kunitazama. Sura yake ilionyesha alikuwa na jambo kubwa analohitaji kuniambia. Alionyesha sura ambayo haikuwa na hatia wala kuonyesha kama alikuwa na nia ya kunifanyia jambo baya. Kisha kwa sauti ya taratibu aliniambia, usiogope Seren, ninahitaji msaada wako. Nitakusaidia pia, tusaidiane. Kauli hii ilianza kunipa tumaini la kuishi tena. Kama alihitaji msaada wangu, asingeliweza kunidhuru. Lakini haraka haraka akiwa ananiangalia, nilijiuliza alihitaji msaada gani kutoka kwangu, wakati yeye anaonekana kuwa ni mtu wa ajabu ajabu kama yule bibi. Nilibabaika kumjibu. Sauti ilitoka kwa wasiwasi tena isiyo na nguvu. Nikusaidie nini? Tafadhali, usizuru maisha yangu, nilisema huku nikiwa ninalia. Niliweka mikono yangu kifuani kwangu kwa ishara ya kumwomba ahurumie maisha yangu. Alikuwa akinitazama nusu bega, huku mwili wake wote ukitazama mbele. Ningekuwa na nia kukudhuru maisha yako, ningefanya hivyo muda mrefu. Nina ombi moja tu kwako Seren. Maneno ya yule ilianza kunipa tumaini zaidi na kuwa pengine nitapata nafasi nyingine ya kuishi. Alionyesha wazi kuwa alikuwa akinifuatilia kwa muda mrefu sana. Nitakusaidia nini mimi kaka yangu? Nilimuuliza angalau swali hilo lililotoka huku nikiwa nimetuliza kilio changu. Alikunja midomo yake. Ishara hii iliniambia ndani yangu kuwa alihitaji kuzungumza. Ishara hii iliniambia ndani yangu kuwa alihitaji kuzungumza jambo zito sana. Alitafakari huku akinitazama, akiendelea kukunja midomo yake. Halafu akaniambia, nataka umtoe dada yangu ndani ya nyumba yenu. Dada yako? Ndio. Kivipi? Ni yupi? Mbona sisi tunaishi watatu, mimi na wazazi wangu? Nilimuuliza huku moyo wangu ukiamini kuwa nilikuwa karibu kugundua siri fulani ya nyumba yetu. Alishusha pumzi zake kisha akaniambia, teremka kwenye gari nikueleze zaidi. Najua una maswali mengi sana, alisema. Kisha alifungua mlango wa gari kisha alitelemka na kusimama mbele ya gari akiegemea bonnet. Nilikuwa ninamtazama kwa makini nikiwa bado ninajishauri kama nitaweza kumwamini mtu nisimjua. Lakini nilivaa ujasiri wa ghafla kisha nilifungua mlango kirahisi sana. Mlango uliokuwa mgumu hapo awali, safari hii ulifunguka nilipotekenya. Sekunde kadhaa nilikuwa nikivuta hewa ya jua kali lililokuwa likiwaka nje. Niliyatazama mazingira tuliyopo. Niliona miti mingi iliyofungana. Tulikuwa msituni, japo kwa mbali nilisikia sauti ya magari yakitembea kwa kasi. Upepo wa taratibu ulikuwa ukiendelea na kufanya eneo hili kuwa na hali mbili tofauti: jua kali, lakini pia upepo uliopoza joto kali. Taratibu nilitembea kuelekea mbele ya gari kumsikiliza yule mwanaume. Alikuwa mnene kiasi na pia alikuwa na ndevu nyingi, mfupi wa wastani. Alikuwa ananukia manukato makali sana. Nilitembea taratibu huku nikijikwaa jiwe dogo lililonipa mwendo zaidi hadi nisogee kabisa karibu yake. Akanipa pole huku akigeuka na kunitazama. Nikitembea taratibu hadi nilipofika mbele yangu. Usiwe na wasiwasi Seren, usiogope, sababu nusura ya maisha yenu yapo mikononi mwako. Niliyafinya macho yangu kwa mshangao mkubwa sana. Moyo ulilipuka ghafla na kuanza kwenda mbio. Unamaanisha nini? Nilimuuliza nikiwa na mhemko wa alichoniambia. Tayari nilikuwa nimepoteza marafiki zangu wawili. Ninachomaanisha ni hiki. Sisi tulizaliwa wawili tu, mimi pamoja na dada yangu Sabra. Baba yetu alikuwa tajiri sana. Mama yetu alifariki muda mrefu. Baba yetu Hakutaka kuoa kabisa. Alitulea kwa mikono yake hadi tulipokuwa wakubwa, alisema huku nikimwona kama mtu anayekaribia kulia. Nilimeza mate huku nikiwa na shauku kubwa ya kusikia alichokusudia kukisema. Kisha aliendelea. Pesa hugeuza dunia juu chini. Usiku mmoja kaka yake baba yetu alimuua baba yetu akimtuhumu kujilimbikizia mali ambazo alirithi kutoka kwa baba yao. Usiku ule bado unaishi ndani yangu. Mimi na dada yangu Sabra tulishuhudia ukatili ule. Baba mkubwa akaagiza tusakwe mle ndani tuuawe. Tulikimbilia chumba cha chini ambacho mara zote baba alisema kuwa kama itatokea shida yoyote basi tukimbilie humo kujificha. Wakati huo mimi nilikuwa na miaka 11 na Sabra alikuwa na miaka 15. Alipofika hapa alijinamia, alikuwa akilia. Nilitamani kumshika na kumtuliza, lakini alikuwa mtu mgeni kwangu. Isitoshe nilikuwa nikimwogopa. Niliishia kumtazama tu, hata neno la kuongea sikuwa nalo. Aliinua kichwa chake na kunitazama, nusra nikimbie. Alikuwa na macho meupe yasiyo na kiini. Usikimbie, huu ndio ukweli pekee unaoweza kunusuru maisha yenu Seren, alisema. Niliitikia kwa kutumia kichwa, lakini moyoni nilikuwa nimejawa na hofu sana. Miguu yangu ilitamani kukimbia kuliko kusimama mbele ya yule mwanaume. Jitihada zetu hazikufua dafu. Walitukamata, walituambia tupige magoti. Tulifanya hivyo, kisha baba yetu mkubwa alifika kule chini, kisha alituambia hakukusudia kutudhuru sisi, isipokuwa tulishuhudia kifo cha baba yetu. Aliamuru wale watu watuue. Walichinja shingo zetu na kumaliza uhai wetu kule chini. Nilifumbua mdomo kwa mshangao. Hewa ya ghafla iliingia kwa mshangao mkubwa sana. Ina maana nilikuwa nazungumza na mfu? Nilijiuliza ndani yangu, lakini cha ajabu alinijibu kama vile nilizungumza kwa sauti. Ndiyo, mimi ni mfu. Msaada wangu ni wewe Seren. Walituzika kule kule chini, kisha waliuziba mlango wa kuelekea kule chini. Sijui kuhusu baba yetu alienda kutupa wapi, lakini kule chini tulizikwa mimi na dada yangu Sabra. Nafsi zetu zimeishi kwenye ile nyumba kwa miaka mingi. Kila aliyehamia kwenye ile nyumba alikutana na mikasa ya ajabu kila uchwao. Wengi walikimbia, hakuna aliyepata ujasiri wa kufuatilia chochote kile. Nafsi zetu ziliwasumbua sana. Ndipo baba mkubwa alipotafuta mganga kwa ajili ya kuizindika ile nyumba, lakini hata zindiko lake halikufanya kazi, isipokuwa lilitengeneza jini ambalo wewe umekutana nalo mara kadhaa, jini mzee aliyeishi kwenye ile nyumba na kuzidi kuua watu. Hata baba mkubwa aliuawa na lile jini. Ni jini hatari sana ambalo linaondoa kila anayeishi ndani ya ile nyumba. Awali baba mkubwa aliishi mule, lakini alikimbia nyumba mwenyewe kutokana na mauzauza. Aliacha nyumba yenyewe. Katika harakati za kupambana na lile jini, nilijikuta nikiondoka kwenye kaburi na sijui naweza vipi kurudi tena ndani ile nyumba. Ujasiri wako, udadisi wako ulinivutia sana Seren. Naomba unisaidie jambo, alisema. Hadi kufikia hapo nilikuwa na simulizi halisi ya ile nyumba ambayo niliitilia sana shaka tokea mwanzo. Nitasaidia nini? Siwezi kupambana na vitu kama hivyo, sina hiyo nguvu mimi, nilisema. Alinitazama kisha akaniuliza, unajua wazazi wako wanapitia nini ndani ya ile nyumba? Usije ukawapoteza kirahisi hivyo Seren. Baba na mama yako wanahitaji msaada, na msaada pekee ni wewe kuitoa nafsi ya dada yangu. Ikiwa huru, tunaweza kupambana na jini linaloua kila anaifahamu siri ile nyumba. Jini hilo ni bibi mzee, ameua kila mtu anayehoji kuhusu nyumba ile. Nimekuokoa padogo sana, lakini bado atakuinda kumalize. Chozi lilianza kunibubujika. Sikuwaamini wazazi wangu, lakini niligundua walikuwa hawana hatia. Pengine hilo jini ndilo linalowatumikisha. Usilie Seren, nitakupa njia ya nini ufanye unapofika ndani ya chumba ambacho huwa unamsikia mwanamke akiimba au kulia. Huyo ni dada yangu Sabra. Amekuwa mtumwa wa huyo jini katili aliyepandikizwa na baba mkubwa, alisema. Nilijaza hewa kifuani mwangu, maana niliyoyasikia ilikuwa ni mambo ya kutisha sana. Ilikuwa ni kama nasoma kitabu cha riwaya ya kutisha Kilichoandikwa kwa mtiririko wa ajabu sana. Mishipa ya kichwa changu ilinisimama. Nguvu zilikuwa zikiniondoka taratibu huku nikihema juu juu. Alichokisema ndicho nilichokuwa nikikitafuta kukisikia, lakini baada ya kukisikia nilitamani nisingelisikia kabisa. Hadithi ya kuogofya iliyoondoa wapendwa wangu pamoja na dalali aliyetafutia nyumba haikuwa rahisi kuelewa. Sikuacha kumtazama yule mwanaume ambaye kwa mujibu wa hadithi yake ni mtu aliyekufa muda mrefu. Ni nafsi inayohangaika kumtafuta dada yake aliyezikwa chini ya nyumba yetu tuliyonunua. Sikutaka kujua nyumba ipo chini ya nani. Kila nilichokisikia kuhusu nyumba yetu kilinipa uhakika wa kile alichoongea. Kuhusu mwanamke anayeimba na kulia, hilo ni jambo dhahiri sana. Nilipata kujua kuhusu jini mzee anaishi ndani ya nyumba yetu na kufanya mauaji. Kuna mzee nyumba jirani, unamfahamu? Nilimuuliza. Ndiyo. Unachokiona ni fikra zako na jinsi ambavyo jini yule mbaya anataka uone. Hakuna uhalisia, kwani mzee yule alifariki miaka mingi. Nyumba yake iko tupu. Inakaliwa na huyu jini ambaye ndiye alimuua huyo mzee. Nilipepesa macho yangu, kila kitu kilikuwa kipya masikioni mwangu. Chozi lilinitoka. Alinipa nafasi ya kumuuliza nisichokijua. Alikuwa akinitazama huku akisubiria swali langu kuhusu wazazi wangu. Japo sikutaka kusikia sana kuhusu wazazi wangu, nilihisi ingeniumiza sana. Yule mwanaume alinitazama akaniambia, ni watumwa, unapaswa kuwakomboa kabla hawajatoweka. Kwa kuwa umeshajua, wewe unajua kuhusu siri ya ile nyumba, unaweza ukawa na muda mchache sana wa kuwasaidia, alisema. Nilizidi kuumia ndani ya nafsi yangu. Baba yangu aliniumiza zaidi sababu alitumia pesa zake za kustaafu kununua nyumba ya ndoto zake, lakini nyumba hiyo ndio chanzo cha matatizo yote. Seren aliniita na kuniondoa kwenye fikra za kuogofya. Nilimtazama. Nilimwona kama mkombozi wangu ambaye anaweza kuyarudisha maisha yangu ya furaha ya huko nyuma. Abe, niliitikia kwa utuo. Chozi lilikuwa likinibubujika tu. Kulia hakuwezi kuokoa wazazi wako na wapendwa wengine. Vaa ujasiri. Ukiweza kumaliza hili, nitakupa shukrani, alisema. Nilitafakari maneno yake. Ni kweli nilihitaji kuuvaa ujasiri wa hali ya juu sana, lakini haiwezi kuondoa huzuni iliyojaa ndani yangu. Niliitikia kwa kutumia kichwa, kisha akaniambia, nitakuwa nawe bega kwa bega hadi mwisho. Ikiwa utashindwa, nitashindwa pia. Ukishinda, nitashinda na wewe. Kisha aliingiza mkono mfukoni na kunipatia ushanga mwembamba uliotungwa vizuri. Nipe mkono wa kulia. Kisha alimalizia na ishara ya kichwa huku akinyoosha mkono kuomba mkono wangu. Alionyesha kuhitaji kunivisha ule ushanga wenye rangi nyeupe. Japo bado nilikuwa namuogopa, lakini nilimpatia mkono wangu. Halafu akanifunga ule ushanga mkononi kama kembe hivi. Huu ndio ulinzi wako Seren. Rudi nyumbani, ishi kama kawaida, lakini nitakuwa nawasiliana na wewe mara kwa mara kukuambia nini cha kufanya, alisema huku nikiwa na utazama ule ushanga. Nilipoinua kichwa changu sikumuona tena yule mwanaume, hata lile gari halikuwepo tena. Nilijikuta mwenyewe msituni. Nilianza kuhangaika kutafuta pa kutokea. Niliongoza ile barabara tuliyokuja nayo. Nilikuwa nikihema huku nikiwa nina hofu sana. Nilianza kukimbia. Nilipojikwaa nilinyanyuka hadi nilipofika barabara kuu iliyokuwa ikielekea mjini. Nilipunga mkono wangu kuomba msaada. Hatimaye nilipata msaada wa lifti. Gari moja ndogo iliyobeba wanafamilia ilinisaidia hadi nikafika mjini. Niliwashukuru kwa msaada wao. Nilitazama juu, palikuwa na jua kali sana. Saa yangu iliniambia kuwa ni saa 6 mchana. Niliufunga mkoba wangu, nikaitoa simu na kumpigia mama yangu. Niliposikia sauti yake, nilishusha pumzi zangu, maana aliniambia wapo salama. Nami nilimwambia kuwa ndio nimetoka chuoni narudi nyumbani. Nilielekea kituo cha treni, kisha nilipanda treni hadi mitaa ya nyumbani.
Nikatembea kidogo hadi nilipofika nyumbani. Nilisimama getini nikiangalia nyumba yetu. Chanzo cha yote ni hiyo nyumba. Ilikuwa ni nyumba nzuri iliyojaa utulivu kwa nje, lakini ndani ilikuwa na vibweka vya kutisha. Masikio yangu ilianza kupiga kelele mithili ya filimbi za sungusungu. Sikujua ilikuwa ni ishara gani, sijui ni kitu gani kilinifanya niangalie pembeni, ule upande wa nyumba ya yule mzee. Nilimwona yule mzee akiwa amesimama akinitazama bila hata kupepesa macho. Sasa nilikuwa na siri ya huyu mzee kuwa si mtu halisi, bali ni mzimu wa mzee aliuawa na yule jini mzee. Alikuwa kimya sana, akinitazama bila kupepesa macho yake. Ghafla akatoweka katika mazingira tata. Nilistuka sana, nusura nizimie. Hayakuwa mambo ya kawaida niliyozoea kuyatazama. Nilizoea kuyatazama kwenye filamu na tamthilia za kizungu. Kisha nilisikia geti likitoa sauti ya maumivu ya bawaba kama vile lilikuwa likisukumwa na upepo hivi. Ile sauti ilikuwa ndio sauti pekee iliyotawala masikio yangu. Niliingiwa na shauku na kusogea. Bado masikio ilikuwa yakipiga kelele sana. Nilianza kupiga hatua za taratibu kuelekea nyumbani kwa yule mzee ili nione geti hilo lililokuwa likipiga kelele kwa sababu ya upepo gani, wakati palikuwa tulivu sana. Nikakumbuka siku ile niliona geti hilo likiwa limejaa kutu. Inawezekana vipi likapiga kelele hivyo? Nilijiuliza nikiwa ninazidi kupiga hatua za kuhesabu. Moja mbili, moja mbili, nikiwa nazidi kutembea, mwili nao ulikuwa ukisisimka sana. Kwa sheria nilikuwa nakaribia hatari. Katika hali isiyo ya kawaida, kabla hata sijafika getini, nilikuwa ubavuni naelekea, nikaona kitambaa kikipepea pale getini. Hakikuwa kitambaa kidogo, kilikuwa kikubwa, na jinsi macho yangu yalivyoniambia, niliona gauni jeupe. Ilikuwa ni ishara kuwa palikuwa na mtu amejibanza getini ili anishambulie. Nilisimama ghafla, nilianza kusikia sauti ya ajabu iliyojaa ushawishi sana. Sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya kizee ikiniambia, "Serin, njoo, njoo binti, unakaribia." Ni sauti ya taratibu sana iliyotoka kwa kunong'oneza. Sauti hiyo ilikuwa ikisikika kila sehemu. Ilikuwa inazidi kunivuta katika hali ya ajabu sana, nizidi kuelekea getini. Vitu viwili vilitokea. Mwili wangu ulikuwa unakataa, lakini akili ilikuwa inataka kwenda. Niliharibiwa kisaikolojia. Nikajikuta nikijivuta kusogea. Namna nilivyoona mazingira ilikuwa ni kama vile nipo dunia peke yangu isiyo na mtu mwingine. Niliona giza la ajabu na mwanga hafifu. Kipande cha gauni kiliendelea kupepea. Sauti ya yule bibi kizee jini iliendelea kuniangamiza kisaikolojia. Jasho lilikuwa likinitoka. Nilikuwa naendelea kupiga hatua za mvutano. Kumbe wakati yote inaendelea, mama yangu alikuwa ghorofani akinitazama kwa mshangao. Nilikuwa namsikia akiniita, lakini nguvu ya ile sauti ya yule bibi ilinizidi kiasi kwamba nilitamani kupaza sauti kumwambia mama kuwa anisaidie, lakini nilishindwa. Hata kugeuka kumtazama mama kilikuwa kipengele kizito sana. Shingo yangu ilikaza ikitazama mbele, udenda ulikuwa ukinitoka. Hakika huyu jini alikuwa na nguvu za ajabu sana. Alikuwa akiniita huku akicheka kana kwamba alikuwa na uhakika kuwa ameniweza. Nilijitahidi sana kupambana na nafsi yangu, lakini sauti yake ilikuwa na nguvu ya ajabu sana. Nilisogea karibu kabisa na geti. Hatua moja ndiyo iliyobaki kufika alipo yule jini. Gauni lake lilikuwa likipepea huku sauti yake ikizidi kuwa karibu zaidi. Niliweka mikono yangu masikioni. Nilijua nateswa na ile sauti, lakini sikuwa na nguvu ya kupambana nayo. Nilikuwa natetemeka. Nilijaribu kujizuia kwa nguvu, lakini nilikuwa sina hiyo nguvu zaidi ya kunyanyua mguu ili nifike alipo yule jini. Ghafla nilishikwa na kuvutwa nyuma. Fahamu zilinirudia, hali ya hewa ilitulia.
Sauti ilikatika kusikika tena. Mbele yangu alikuwa amesimama mama pamoja na baba yangu. Macho yalinitoka kama fundi cherehani anayetungisha uzi kwenye sindano. Udenda ulikuwa ukinitoka. Nikawahi haraka kuufuta, lakini tayari baba na mama walikuwa wameshaniona katika hali ile uzezeta. Walikuwa kimya wakiniangalia nilivyokuwa nikijihangaisha kujiweka sawa, kana kwamba kila kitu kilikuwa vizuri. Mama aliniambia, "Tumeona kila kitu, unajaribu kuficha nini?" Sauti ya mama yangu ilinisuta. Alizungumza kama mama aliyegundua uongo wa binti yake. Macho ya baba yangu yalikuwa kwangu pia, akiniangalia kwa mshangao pia. Niliinamia chini, aibu ilikuwa imenishika vibaya sana. Baba akaniuliza, "Mkononi umevaa nini Seren?" Macho yangu nikayapeleka mkononi. Nikagundua alikuwa akiuongelea ule ushanga niliopewa kama ulinzi na yule mwanaume nisiyomjua jina. Nilimtazama baba kisha mama, halafu nikasema, "Ni urembo huu, ni urembo tu baba." Sauti yangu na matendo yangu yaliwaambia uhalisia wangu kuwa kuna jambo nalificha. Haikuishia hapo. Mama alienda mbali zaidi akasema, "Hiyo sio mara ya kwanza na kuona unanyata kuelekea kwenye nyumba jirani Seren. Unaficha nini ambacho huwezi kuzungumza na sisi? Umepoteza marafiki wawili kwa mpigo. Kuna nini kinachoendelea?" Maswali ya mama yangu yalikuwa kama mshale ulionichoma kooni. Nilikaukwa mate na maneno ya kujibu. Niliishia kuwatazama. Mara radi zikasikika. Wingu zito hata lilikotokea hakuna aliyejua. Papo hapo mvua ilianza kunyesha. Hakuna aliyetaka kukimbia mvua. Sote tulisimama tukitazamana. Wazazi wangu walihitaji majibu kutoka kwangu. "Mama, tutaongea ndani, mvua inazidi kuwa kubwa," nilisema, kisha nilikimbilia ndani nikiwaacha wazazi wangu wakiwa wamesimama. Nilipanda ghorofani hadi chumbani kwangu. Niliwatazama wazazi wangu pale nilipoacha, lakini sikuwaona. Nikahisi huenda nao wamekimbilia ndani. Niliangalia nyumba jirani. Kichwani nilikuwa na majibu kuwa nyumba ile ilikuwa ikikaliwa na yule jini muuaji. Cha kushangaza, niliwaona wazazi wangu wakiwa wamesimama getini, ni kama vile walihitaji kujua nilikuwa nafuatilia kitu gani. Moyo ulinilipuka mithili ya volkano kali ya moto. Mvua ilikuwa ikiwapiga. Kibaya zaidi, mbele yao alikuwa amesimama yule bibi kizee akiwa amevalia gauni jeupe, akiwaita wazazi wangu kwa kutumia mkono wa kushoto, huku akirudi nyuma nyuma. Kilichowakuta wazazi wangu ndicho kilichokuwa kinanivuta na mimi. Niliwashuhudia wazazi wangu wakiwa kama mazombi, hawajitambui. Walikuwa wakilifungua lile geti huku macho yao yakiwa kwa yule bibi kizee. Tena walikuwa na haraka sana wamfikie. Walikuwa wakielekea hatari ile ile ambayo wao waliniokoa. Sasa ulikuwa ni wajibu wangu kuwasaidia. Haraka nilifungua mlango na kuanza kushusha ngazi. Niliwawahi wazazi wangu wasiingie mikononi mwa yule bibi kizee. Niliteremka ngazi haraka haraka hadi nikafika chini moja kwa moja, nikakimbilia getini. Nikalifungua geti haraka, halafu nikakimbilia getini kwa yule mzee. Nilipofika niliwaona wazazi wangu wakiwa wamesimama nyuma ya yule bibi kizee muuaji. Walikuwa wameinamisha shingo zao. Mvua bado ilikuwa ikinyesha. Geti lilikuwa wazi. Walikuwa wakitazama chini. Yule bibi alikuwa akinitazama, halafu aliangusha kicheko kikubwa sana. Alikuwa na sauti mbaya mithili ya radi. Ghafla alianza kutokwa na kucha ndefu. Sura yake ilikuwa ndefu, nywele ndefu zilizodhoofika, macho yake yalikuwa mekundu, meno yalichomoka. Alikuwa na sura mbaya ambayo ilitosha kuniambia kuwa ni kweli ndiye jini muuaji. Alikuwa kama amewateka wazazi wangu kifikra. Nilianza kuogopa. Alikuwa amenisogelea taratibu.
Nami nilikuwa nikihema. Wazazi wangu walikuwa wamesimama vile vile kama watu wasiojitambua. Yule bibi aliendelea kunisogelea huku mguu wake mmoja akiwa anauburuza. Ulikuwa kama una dosari ya ukilema hivi. Nilikuwa kwenye butwaa ambayo ilihitaji mtu anitingishe ndio nitoke katika ile hali tata. Kufumba na kufumbua macho, yule bibi kizee alikuwa amejaa machoni pangu, akinimulika na macho yake makali. Nilistuka na kutoka katika ile hali ya butwaa. Nilipohitaji kukimbia, alinishika mkono na kunivuta kwake. Lakini alipigwa na shoti kali. Niliona moto mkali uliomsukuma na kumtupa chini. Alinitazama kwa mshangao kisha akaniuliza kwa sauti yake kali, "Wewe ni nani?" Aliongea huku akitokwa na moshi mdomoni. Bado mvua ilikuwa ikichapa. Niliuangalia mkono wangu. Niliuona ule ushanga ndio ulionisaidia. Sasa kilichobakia kwangu kilikuwa ni kuokoa uhai wangu. Nirudi nyuma nyuma tayari kukimbia. Yule jini aliwaamrisha wazazi wangu wanifukuze. Niliipa miguu yangu mamlaka ya kukimbia, lakini sikufikiria kwenda mbali isipokuwa kurudi nyumbani mara moja. Nilijigonga getini eneo la mguu, lakini halikuninyima mwendo. Nilijivuta haraka haraka na kukimbilia ndani, kisha nilifunga mlango. Nilifika ndani nikiwa nimechoka, nimeloa, pia nimetawaliwa na hofu. Haikuwa hali ya kawaida niwakimbie wazazi wangu niliowapenda. Radi zilikuwa zikipasua anga, alafu sauti ya kucheka yule jini ilikuwa ikisambaa kila kona. Nilisimama nikiwa nabubujikwa na machozi. Wazazi wangu walikuwa kama mazombi yasiyoelewa mimi ni nani kwao. Sijui waliofanya nini hadi wakaanza kuniwinda kiasi hiki. Basi nilikuwa nikiwaona wazazi wangu kupitia kioo cha mlangoni, jinsi walivyokuwa wamebadilika. Macho yao yalikuwa hayana kiini cheusi, meupe kama karatasi. Walikuwa wakitokwa na udenda. Niliumia ndani ya moyo wangu kuona wazazi wangu katika hali ile ya ajabu. Walikuwa na nguvu za ajabu kiasi kwamba walikuwa wakivunja kioo waingie ndani. Nilitamani sana kuwasihi wazazi wangu wanitambue, lakini niliona isingelikuwa rahisi. Nikapandisha ngazi huku nikisikia namna walivyokuwa wakivunja kioo. Nilikimbia kwa spidi sana hadi chumbani kwangu. Nikawa naitafuta simu yangu ili niombe msaada nje. Sikujua simu niliweka wapi. Nilitafuta kila kona. Nilianza kusikia sauti ya kusukumwa kwa mlango wangu kwa nguvu. Walikuwa wameshafika mlangoni kwangu. Nilikuwa natetemeka sana, maana nafsi yangu ilikosa utetezi tena. Kwa bahati nzuri nilisikia simu yangu ikiita. Sijui ni saa ngapi iliingia uvunguni mwa kitanda. Niliinama, ulikuwa mbali kidogo, hivyo ni lazima nikivute kitanda kwanza. Nilijivuta, nikakisukuma kitanda, nikaipata simu yangu. Nilikuwa natetemeka sana, mwili ulikuwa ukichuruzika maji. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakienda sambamba na pumzi zangu. Mate yalinikauka. Kuipokea simu yangu ilinichukua dakika nyingi kutokana na wasiwasi uliokuwa umenivaa. Nilishindwa hata kuifungua simu yangu. Mlango ulikuwa katika nyakati za mwisho kufunguka. Nilidondosha simu yangu huku nikiwa nimeutolea macho mlango ukiwa unatikiswa haswa. Nilihisi harufu ya kifo. Taratibu nilianza kurudi nyuma nikitamani nipate msaada usiotarajiwa. Hamad, mlango ulifunguka. Baba na mama yangu walikuwa mbele yangu. Walikuwa katika fahamu zisizo zao, walisimama wakinitazama. Niliona huo ndio muda wa kuzungumza nao, pengine ningeweza kuwashawishi wakarudi katika hali zao. Chozi lilinitoka.
Sikuwahi kuwaza wala kuota kuwa siku moja baba na mama yangu wangekuwa katika hali kama hiyo, hali ambayo wasingeliweza kunitambua mimi binti yao wa pekee Serin. Mama, baba, nilianza kwa sauti ya kilio cha maumivu sana. Niliishiwa nguvu, hata maneno niliyoyahitaji kuyatoa yalikuwa mazito kutoka mdomoni mwangu. Nilikuwa na maumivu makali sana ndani yangu. Udenda ulikuwa ukiwatoka wazazi wangu. Mimi ni Serin. Najua hamnitambui kama ambavyo ninyi hamjitambui wazazi wangu. Mimi ni binti yenu, hampaswi kunidhuru. Walikuwa wametulia kimya wakati naongea. Nilihisi walikuwa wanaanza kunisikiliza. Ona, furaha yenu mimi hapa, furaha yangu ni nyinyi hapo. Hayo sio maisha yenu. Sijawahi kuwaona mkiwa hivyo. Naomba wazazi wangu, rudini katika hali zenu. Mna mengi ya kuyajua kuhusu hii nyumba, nilisema. Hapo sasa ndipo nilipoiona dhamira ya yule jini kwangu. Alichotaka ni kuhakikisha wazazi wangu wananimaliza. Walinifuata kwa spidi ya ajabu ili wanishambulie, lakini kwa bahati nzuri niliweza kuwakwepa, nikajigonga ukutani. Mama alikuwa kama mbogo kwa jinsi alivyokuwa akitoa sauti ya hasira kama mnyama vile. Mama, ni mimi Serin, nilisema. Angalau baba yangu alikuwa hana hasira kama ambayo mama yangu alikuwa nayo. Alinivamia tena kunishambulia. Alinijeruhi kwa kucha ndefu, kisha nilimsukuma nikapata nafasi ya kuondoka pale chumbani. Nikashusha ngazi haraka huku mama akiendelea kunikimbiza. Nilifika hadi chini, nilipogeuka mama yangu alinirukia mithili ya ndege tai. Alinidondosha chini kama mzigo, halafu akawa ananishambulia vibaya sana usoni kwa kucha. Nilijitahidi sana kupambana naye ili niinuke. Nilifanikiwa kumsukuma, lakini alikuwa amenikwaruza usoni vya kutosha. Nilisimama huku akijiandaa tena kunishambulia. Nilishaona kuwa kama sitakuwa ngangali, basi mama angeweza kunimaliza, maana alinishambulia usoni bila huruma. Halafu alinikwangua shingoni na kuniacha na maumivu makali sana. Nilipaswa kupambana naye bila kujali kuwa hayupo katika fahamu zake. Alikuwa akinguruma kama simba mwenye njaa. Nilikimbilia jikoni, lakini kabla hata sijafungua mlango, aliusukuma kwa nguvu. Alikuwa akinifuata taratibu baada ya kuingia jikoni. Nirudi nyuma nyuma nikifikiria nifanye jambo gani. Mama alinisogelea bila haraka. Alijua nisingeliweza kukimbilia popote tena. Nilifika mwisho wa jiko, nikakutana na meza na ukuta nyuma yangu. Upande wa kushoto palikuwa na kisu. Nilisogea taratibu huku nikiiambia nafsi yangu kuwa nisipojiokoa sitaweza kupona. Nilimpenda mama yangu, lakini aligeuka kuwa adui yangu. Nilipaswa kumshambulia kama alivyokuwa akinishambulia. Nilipapasa na kukishika kisu. Mama, mimi ni Serin mwanao, hupaswi kunitendea hivi, nilisema kwa mara ya mwisho. Kama atanisikia na kuacha kunishambulia kwa maelekezo ya yule jini mbaya. Haikusaidia. Mama alikuja tena mithili ya ndege tai ili anishambulie. Sikujiuliza mara mbili nilipaswa kufanya nini. Nilimkita kisu cha shingo mama yangu. Kilizama upande mmoja na kutokea upande mwingine. Mama aligugumia kwa maumivu makali. Ile hali ya ushetani ilimtoka ghafla tu, akawa yule mama niliyempenda. Kisha alidondoka chini akihema kwa shida. Mama, nilimwita kwa sauti iliyojaa mashaka. Kisha nilikaa chini na kukipakata kichwa chake. Mama alikuwa akitapatapa kwa maumivu. Alikuwa hawezi kusema chochote kutokana na kile kisu nilichomchoma nacho. Alianza kukosa hewa. Nilikuwa ninalia na kumwomba msamaha mama yangu. Baba alikuja jikoni akiwa katika hali ya kujitambua kabisa. Alikuwa ameloa nguo zake.
Alipotuona alishangaa sana. Kisha alikuja haraka pale chini na kuniuliza kilichompata mama. Niliishia kulia nikimtazama mama. Baba akaniambia tumpeleke hospitali, mama akapata huduma ya kwanza. Sikuwa na chaguo isipokuwa kumsikiliza. Sote tulikuwa tumechanganyikiwa, ila baba alichanganyikiwa zaidi, maana alionekana kutojua chochote kilichotokea. Muda huo mvua ilikuwa imeacha kunyesha. Palikuwa tulivu na wala hapakuwa na hali yoyote ya kutia wasiwasi. Baba alimbeba mama hadi nje. Bahati nzuri palikuwa na taksi moja ilikuwa ikipita. Tulisimamisha kisha tulimpakiza mama. Tulianza safari ya kuelekea hospitali. Tulipofika, mama alipokelewa kama mgonjwa mahututi anayehitaji huduma haraka sana bila maelezo yoyote yale. Aliingizwa chumba cha upasuaji mara moja. Mimi na baba tulikaa kwenye benchi. Uso wa baba yangu uliniambia vingi. Kimoja kilichotawala zaidi ni swali la nini kilichotokea hadi mama akawa katika hali ile. Mimi ndiye niliyopaswa kumpa majibu baba, lakini atanielewa? Seren, baba aliniita. Alikuwa amevalia shati la mistari meupe na suruali nyeusi na kiatu cheusi chini. Niligeuka kumtazama maana nilikuwa nimejiinamia nikilia. Chochote kitakachotokea, basi mimi ndiye niliyesababisha. Chozi lilikuwa linanivuja. Baba alipepesa macho yake akanitazama mara moja. Kisha akaangalia chini na kuniuliza kwa sauti ya taratibu sana, mama yako amefikwa na nini? Kile kisu nani amemchoma? Aliniuliza baba. Nilibana midomo yangu. Kila jibu nililofikiria kuwa lingekuwa jibu kwa baba lingezua maswali zaidi. Nilimtazama baba ili kusoma sura yake, alikuwa akifikiria nini. Kisha nilimwambia, baba, sijui baba, sijui nini kimetokea. Nimemkuta mama katika hali ile. Nililazimika kusema uongo. Baba alishusha pumzi. Mtu mzima yeye, alihitaji ushawishi zaidi kuamini nilikuwa sijui chochote kuhusu mama. Polisi watakuja, tutawajibu nini hatujui? Aliniuliza. Nilizidi kudondosha chozi. Baba, niamini, sijui chochote. Nilimkuta akiwa katika hali ile. Nikizidi kujitetea mbele ya baba, chozi lilikuwa likinibubujika huku nafsi yangu ikinisuta. Chochote kitakachomkuta mama, wa kulaumiwa ni mimi hapa Seren. Basi baba aliniegemeza kwenye bega lake ili kunipa faraja. Niliendelea kulia huku tukisubiria taarifa kutoka chumba cha upasuaji. Tulikaa kwa zaidi ya masaa 2. Jua lilikuwa likikimbia kwa kasi kuelekea kuzama. Jioni ilikuwa imeshaingia. Taa ziliwashwa kuonyesha kuwa giza lilikuwa linajiandaa kuingia. Nilikuwa na uchovu wa kukimbizana huku na kule. Mwili ulikuwa na maumivu pia. Nilikuwa na majeraha kadhaa ya kucha za mama. Baada ya dakika 10 kupita, daktari mmoja alitoka chumba cha upasuaji. Tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu. Tuliposikia mlango ukifunguliwa, tulisimama mara moja na kutazama. Tulipomwona daktari tulisogea. Aliposimama akituangalia, alikuwa akitokwa na jasho. Basi alivua barakoa kisha akajishika kiuno. Sura yake ilikosa tumaini. Nilijikuta nikilegea mwili mzima. Baba akamuuliza, hali ya mgonjwa inaendeleaje? Aliuliza baba kwa shauku sana. Yule daktari akimtazama baba, akashusha pumzi kidogo akasema, tumejitahidi sana. Kisha akatikisa kichwa halafu akaendelea, jitihada zimezidi kudra, amefariki. Sauti ya yule daktari siwezi kuisahau. Yaani ndani ya wiki moja nilipoteza watu watatu muhimu sana maishani mwangu. Nilianza kumpoteza Zena, kisha Karen. Leo nampoteza mama yangu mzazi, tena kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Niliangua kilio cha mtu mzima. Nilihitaji nilie kwa uchungu, tena kwa sauti kubwa kabisa. Baba alinishikilia, maana nilikuwa ninalia kwa kusaga meno. Kilichoniliza zaidi ni kwamba mikono yangu ndiyo iliondoa uhai wa mama yangu. Nilimuua mwenyewe katika hali ya kujiokoa. Baba alitokwa na machozi huku akiwa ameufunga mdomo wake.
Alitumia mikono yake kunibembeleza, lakini haikusaidia. Daktari akamwonyesha baba chumba kitupu ili tukakae huko kwa muda. Baba alinipeleka huko na kufunga mlango ili nilie hadi maumivu yaishe. Palikuwa na viti viwili. Baba aliketi na kuniacha sakafuni nilie hadi nimalize. Nililia sana mimi. Hakuna siku nililia sana kwenye maisha yangu kama siku hii. Maneno ya yule jini bibi kizee yalitimia. Nilitambaa hadi miguuni kwa baba nikamwambia, nisamee baba. Nilisema nikiwa ninalia. Japo nilikuwa ninalia, lakini niliona maumivu hayawezi kuisha kama sitasema ukweli mbele ya baba yangu. Alikuwa hajui nini kilitokea. Alikuwa akinitazama tu. Nisamee mimi baba, ni makosa yangu, niliendelea kusema. Baba alishangaa. Inawezekanaje akawa ni makosa yangu? Alininyanyua na kuniuliza, inawezekanaje ukasema ni makosa yako Seren? Nilifuta chozi. Nilihitaji ujasiri sasa kumweleza ukweli baba. Nilianza kusema, kifo cha mama ni makosa yangu. Mikono yangu niliyoipenda imeondoa uhai wa mtu ninayempenda. Baba alihamaki akaniuliza kwa sauti kavu, unasemaje? Baba, sikukusudia. Nimemuua mama kwa bahati mbaya mimi. Nisamee baba. Ah. Niliendelea kulia. Nilimweleza baba ukweli, lakini hakuonekana kuukubali kabisa. Alinilea na kunifundisha tabia njema. Akasema, sikukuzaa muuaji Seren. Sitaki kuyaamini maneno yako, alisema baba kwa uchungu sana. Kisha alipiga hatua za haraka na kwenda kujiinamia ukutani. Nilisikia kilio cha chini chini cha baba na manunguniko. Nilielewa ni vita ya ndani kwa ndani ndio iliyokuwa ikiendelea kwake. Nilijiuliza nimwambie nini baba yangu aniamini. Nilimfuata alipo. Hali ilibadilika na mimi ndiye nilikuwa namtuliza baba baada ya baba kunituliza mimi. Tuweke nukta hapo katika sehemu hii ya pili na nikukaribishe sana katika sehemu inayofuata.